Hizi biashara zetu ni nzuri, ila zina changamoto mbili. Mteja unaweza ukampelekea soda na faida yetu ni shilingi 500, anakwambia 500 baadaye, na tupu linabaki. Kwa maana hiyo unaweza ukajikuta soda zimeisha, faida huna, tupu huna. Kwa hiyo tunapata changamoto kuwafuatilia fuatilia wateja wetu kwa ajili ya kukusanya matupu.
Haya basi, asante sana kwa hao Watanzania, yani wateja wako nawaambiaje, au na wafanyabiashara wenzako nawaambiaje, na washaurije na wateja wako?
Naomba kwamba katika biashara hizi watu tunatakiwa tu kuwa wavumilivu. Hakuna biashara ambayo haina changamoto. Hizi changamoto ndogo ndogo ni za kawaida, na naomba kwa wateja waelewe kwamba sisi tunapowasogezea hizi huduma karibu, tunawasaidia kuwapunguzia gharama. Kwa hiyo waelewe tu kwamba ninapoacha huyu mtu kumpelekea haya matupu ninamsumbua, alafu ndo anategemea na mtaji wetu ni matupu.
Basi asante sana.
Bila matupu hakuna kitu kina.
Basi asante sana. Hiyo Watanzania watakuwa wameshaisikia kwa sababu wameshaielewa.
Haya, haya,
Muona, asante sana, tunakutakia biashara njema.
haya, na nyie.